Kuwa wapi? Naongea na wewe, ninataka unieleze kinagaubaga ulikuwa wapi? La sivyo utauona upande wangu wa pili.
Mume wangu, hata siku moja kwenye ndoa yetu sijawahi kukuona una hasira kiasi hiki, na sijui hizo hasira zimetoka wapi. Mungu, ulisahau kwamba ulinipatia hela niende nikamtumia mama.
Babe, shida sio hiyo. Tatizo ni kwamba kwa nini umeacha simu yako ndani? Mimi nakupigia simu alafu simu inaita ndani. Why?
Mume wangu, namba ya mama mimi ninayo kichwani, kwa hiyo sikuwa na haja ya kubeba simu, afu nilipokuwa naenda kutuma hela sio mbali.
Oh. Okay. I'm sorry, love. Listen. Unajua kusema kweli mimi nakupenda sana. Kwa kama kuna kitu nikikiona hakiendi sawa, unanivuruga, nachanganyikiwa. But kusema kweli, I'm sorry, nimekosea.
Niache.
Ila hapa nimemkosea mke wangu. Nimekuwa na hasira hivi. Inabidi nifanye kila inavyowezekana nimwombe msamaha. Hey,
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
I'm sorry. Babe, lakini unatakiwa kunisikiliza.
Hello baby,
Google, nitakutafuta kwa muda wangu, muda huu nipo na mume wangu. Unataka uniharibie ndoa yangu? Sikia, nitakutafuta.
Hivi wewe Google, unanichukuliaje mimi? Nimekaa kuanzia saa 1 mpaka saa 12 jioni utokee. Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Hivi unajitambua kweli wewe? Eh? Unaniangalia wewe bubu? Sina kuuliza wewe. Ina maana unisikii ninavyoongea?
una hela?
Unasemaje? Kwa hiyo kama sina pesa au nipendi? Kwa hiyo Google, kwangu umefuata pesa? Na hela nilizokutumia jana umepeleka wapi? Jana si nimekutumia hela wewe? Google, unataka nikupe nini? Nikupe nini wewe? Hela za jana umempa nani?
Kama hauna pesa, vyema ungeondoka, maana akili yangu inahitaji utulivu.
Chungu tamu, chungu
Hakikisha unafunga mlango.
yanauma, mapenzi yanauma.
Hey yo bro!
Oh yeah, my boy.
Uko poa?
Ah, mimi niko poa. Naona sasa uko fresh.
We don't have time to waste, bro. Let's go.
Wapi?
Sorry love, sikukuaga. We have a meeting session, so mimi na rafiki yangu tunatakiwa kuondoka sasa hivi. So nitarudi baadaye.
Bana tena.
It's a good idea, but this is meeting session, so wewe una siku yako. Next time nitaenda na wewe, okay?
Sawa.
Hivi inawezekanaje nikamwacha mwanaume ambaye ninampenda, gugo wangu, halafu naenda wapi? Pesa ninazo kwenye pochi. Hebu niache kuwa mjinga. Acha niende nikamfurahishe mpenzi wangu. Nimpe pesa, anipe penzi.
Chungu tamu, chungu tamu, yanauma mapenzi yanauma. Chungu tamu, chungu tamu. Yanauma mapenzi yanauma, chungu tamu, chungu.
Shida yako si hela mpenzi wangu. Hizo hapo.
Baby, Aziz, mke wangu, hapo umenirudisha kwenye mudi. Zile hasira zote sababu ilikuwa pesa, mimi nikiwa sina pesa navurugwa. Alafu nilikufokea.
Yaani umenifokea kama unijui kweli Google. Sasa Google, kwani mimi si mpenzi wako?
Basi samahani mpenzi wangu.
Ndio unanifokea hivyo?
Baby, samahani. Usilie, usilie.
Kwa hiyo unanifanyia hivyo mimi Google?
No, nakupenda, zilikuwa hasira baby.
Niambie shemeji yangu.
Ah, mi usemi sina, ninakukaribisha. Karibu.
Okay.
Sikia kama uko nyumbani.
Wacha. Ah, vizuri. Vipi lakini shemeji, unaionaje ndoa yenu?
Ah, ndoa yangu kiukweli shem, mimi na enjoy sana. Ndoa yetu ina furaha, kiukweli mimi nafurahi sana kufahamiana na Tanda.
Okay.
Because ananipa furaha, amani, tuna enjoy yani hivyo.
Ah, basi ni vizuri. Nimefurahi kusikia hivyo kama ndoa yako unaiona iko vizuri na mnaenjoy, mnafurahi.
Kweli tunafurahi.
Hilo ndio jambo jema, nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli.
Na lakini shemu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Ah, hivi kitu usaliti, neno usaliti unalifahamu vipi kwa upande wako?
Usaliti? Oh. Neno usaliti shem ni kitu kibaya sana.
Mm.
Ni kitu kibaya sana hasa kwenye mahusiano au kwenye familia.
Ndiyo.
Because kinakosesha amani, kinakosesha furaha, pia maelewano kwenye familia. Na mdogo wako mimi nikija kugundua ananisaliti, shem, sijui kama hapa patakuwa salama. Kweli nakwambia.
Mm.
Lakini shem, kwa nini umeniuliza hivyo?
Usijali shemeji yangu, najua nilitaka tu nifahamu neno usaliti kwa upande wako, wewe unalifahamu vipi au unalichukuliaje? Kwa hiyo usijali, nimekuuliza tu shemeji yangu, kwa kuwa na amani. Sawa.
Sawa.
Na unajua nimemisi sana chakula chako. Unajua siku nyingi sana hujanipikia chakula.
Ah, ni kweli ni muda hujaja hapa, ni muda mrefu.
Ya, sasa leo nitakuwepo mpaka jioni. Kwa sasa naomba ukaniandalie chakula kizuri kile kile unachoniandaliaga. Na usisahau juisi ya. Alafu tukimaliza kuandaa chakula, nikishamaliza kula nimeshiba, tutapiga stori nyingine.
Oh, sawa. Okay, ngoja basi nikakuandalie.
Basi sawa, shemeji yangu.
Aya.
Usisahau juisi.
Poa, usijali.
Ah, poa.
Chungu tamu, chungu tamu, yanauma mapenzi yanauma. Chungu tamu, chungu tamu.